LEAT tuko hapa tangu mwaka 2020. Tuko hapa na mradi unaitwa Usimamizi Endelevu wa Maliasili, mradi ambao unafadhiliwa na shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani. Mradi huu unatekelezwa na LEAT kwa maana ya Timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo kwa kushirikiana na watu wa Rusudeo. Ni shirika ambalo liko hapa manispaa ya Sumbawanga. Na mradi huu umejikita hasa katika kuwezesha wanajamii wanaozunguka safu za milima ya Liamba Mfipa katika wilaya ya Nkasi na wilaya ya Sumbawanga kuweza kushirikiana kwa pamoja na taasisi ya LEAT ili kuweza kuhifadhi safu hizo za milima, kwa sababu ndizo safu pekee ambazo zina ni vyanzo vya maji, lakini pia zina aina mbalimbali ya species, kwa maana ina wanyama wa aina mbalimbali na mimea ya aina mbalimbali ambayo ikihifadhiwa kwa ujumla wake itatufaa sisi wananchi wa Rukwa, mkoa wa Rukwa, kwa maana ya hizi wilaya mbili. Na swala zima pamoja na uhifadhi, lakini kuweza kuhakikisha kwamba jamii hizi zinaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Ambalo nitawakumbuka LEAT hata kama akiondoka leo ni kuhusu swala la utunzaji wa vyanzo vya maji. Kijiji chetu kilikuwa na chanzo cha maji maarufu kimoja kinaitwa Mto Iyaka. Hicho chanzo kilikuwa kinatunza maji kwa muda wa masika tu, kwa sababu tulikuwa tunachungia mifugo, tunakata miti, tunafua nguo huko, kwa maji yalikuwa hayadumu. Lakini baada ya kupata mafunzo kutoka LEAT, chanzo chetu kinadumu miaka nenda rudi. Kinatunza maji muda wote, hayakauki. Kwa nini kinatunza maji? Kinatunza maji kwa sababu tumepanda miti kule kwenye chanzo cha maji, tunakihudumia vizuri, hatuchungii mifugo wala hatukati miti.
Swala la msingi ambalo nimeona katika elimu hii ambayo tumeletewa na wenzetu ni kwamba tujitahidi kutunza mazingira, hasa kupanda miti ili angalau kurudisha kile ambacho kimepotea, ili athari ambazo zipo duniani angalau zipungue. Maana yake tusipotunza mazingira, maana yake maisha hatuna, sababu lazima tufe.
Tumekuja kutembelea wenzetu wa LEAT, na katika mipango yao kuna mambo waliainisha watakokuwa wanakuja kuyafanya wakiwa na wenzetu katika mkoa huu wa Rukwa, wilaya ya Nkasi, kijiji cha Nkomolo ambacho leo tumekitembelea. Tulipofika hapa tumeona utekelezaji wa shughuli mbalimbali ambazo walizifanya hasa katika utunzaji endelevu wa mazingira. Tumeona kwanza jamii imepata uelewa wa kutosha kwa namna bora ya matumizi ya ardhi. Kwa kuna upimaji wa ardhi unaendelea na utoaji wa hati miliki za kimila katika maeneo haya. Lakini pia tumeona wananchi wamehamasishwa kupanda miti kwenye vyanzo vya maji ili kutunza maeneo ya vyanzo vya maji. Lakini tunapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi kidunia kwa ujumla. Lakini tumeona eneo hili pia wenzetu wa LEAT wametusaidia sana kwa hawa wananchi walio katika kijiji hichi, wamepata elimu ya kutosha katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Miti imepandwa, miti ya matunda, kilimo bora kinachoendana na utunzaji bora wa mazingira kimefanyika mahali hapa. Kwa kiujumla, taasisi kama taasisi imetekeleza majukumu yake ambayo yanaonekana.
Wanakijiji wamepata elimu na hamasa ambayo kwa kiasi kikubwa umewasaidia katika kutunza vyanzo vya maji, pia kwamba kwa kutunza vile vyanzo vya maji, vyanzo sasa vimeanza kuwa na maji yanayotiririka mwaka mzima. Kwa mantiki hiyo, kutakuwa na uhakika wa chakula kwa jamii, lakini pia kupungua kwa magonjwa mbalimbali yanayotokana na milipuko kwa ajili ya kukosa maji safi na maji salama. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunaona mradi kwa kushirikiana na jamii, sekretarieti za mkoa, halmashauri za wilaya, wanaendeleza juhudi nzima za kuhakikisha kwamba rasilimali zilizopo zinatunzwa kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho.